Ayo, na. Asante Yesu, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba. Umbali umenitembeza ni wewe, na njia umenipitisha ni wewe, vita umenishindia ni wewe, umbali umenitembeza ni wewe, na njia umenipitisha ni wewe, vita umenishindia ni wewe. Na. Nimekuja na neno moja, ni asante. Nimekuja kwa shukurani Baba, asante. Sina kingine mimi Baba, ni asante.
Na tunashukuru Mungu kwa ajili yao. Uongozi wa AIC Kiteta Region wakiongozwa na the chairman Reverend Ndambuki wako miongoni mwetu na tunashukuru Mungu kwa ajili yao.
Nionapo amani kama shwari, sing. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulia, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, rohoni, ni salama. Salama, salama, rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, na wala sichukui laana. Ni salama. Salama, salama, rohoni, ni salama.
Because they have Jesus Christ in their lives and ministries. Elisha, uko wapi?
Bwana Yesu makofi, makofi, makofi ya Bwana Yesu ni ya juu. Ee Yahweh, Ee Yahweh usifiwe. Ee Yahweh, Ee Yahweh usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, Ee Yahweh usifiwe. Ee Yahweh, Ee Yahweh usifiwe.
Uninyunyuziaye maji wakati wa huachi ninyauke, oh, nakupenda. Uninyunyuziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh,
Kama mti kando ya maji, hivyo ndivyo nilivyo. Huachi ninyauke, nakupenda, nakupenda.
Of high psychology. An ambassador is not a timid kind of fellow. An ambassador is always alert because he can be called home immediately. When he is serving in a foreign land, he does not speak on his own. He speaks entirely to the country he is sent from. An ambassador does not fail to communicate home. Always is alert because he can be called home immediately. We are sending you out there as leaders, knowing that you'll be in leadership, but you'll be serving under mighty leadership we call Jesus Christ. Because the church will not belong to you, the church is God's project. And Jesus Christ should be the center board of your ministry. And if Jesus Christ is not going to stand at the center board in your ministry, you'll be cast away. Hatutaki upuzi huko. Twataka Yesu Kristo akainuliwe, kwa maana kanisa ni lake na anataka mavuno huko. Kwa hivyo we charge you mightily to go to the field with courage and determination, and God is going to stand with you. My dear graduates, let us pray. Mighty God and faithful God, we thank you for these graduates whom you have called, trained, and now sent into your harvest field. As they go forth, grant them grace to be lovers of God and not to be lovers of pleasure, faithful stewards of the gospel in the fast changing world. Clothe them with power of the Holy Spirit. Give them wisdom to discern the times, courage to stand for truth, humility to serve your people, and perseverance to endure hardship. May their lives preach Christ, even when their voices may not be heard. Keep them pure in heart, sound in doctrine, and steadfast in faith where they are sent. May your peace go before them, your hand uphold them, and your glory be revealed through them. And now, may the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit rest upon you, guide you, and remain with you as you serve Him faithfully and now and forevermore. God bless you, granted. Now you are granted. God bless you.
As we move towards the end of this ceremony, we are going to take a few photos here. Ndiposa wakifika pale mtakuwa na uhuru wa kuwachukua. Naomba tafadhali the bishop's office wapigwe picha na wao. The guest speaker can join them. The bishop's office wapigwe picha na graduates. Alafu baadaye, baada ya hawa tutakuwa na RCC chairman na ofisi watakuwa tutawaletea wale huko, tutawachukulia pande ile.
Going to have
Parade. General salute. Present arms.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu tangia asubuhi tulipoingia, ukawa pamoja nasi kwa mafundisho na kwa programu yote. Lakini sasa hivi tumesimama mbele yako kwamba Bwana utakuwa pia mwaminifu katika safari zetu, kila mmoja akirudi kwa nyumba yake. Tunakushukuru kwa ajili ya hao 15 ambao Bwana uliwateua kutoka kwa familia zetu, ukawaita na ukawazungumzia kwa nafsi zao na wakakiri kwamba Bwana amewaita, na wakamaliza miaka yao 3 na leo wako tayari kwenda nyumbani kufanya kazi yako. We truly believe that the Bible says that you give pastors from your own heart, those who feed us with knowledge and understanding. So tunawakabidhi mikononi mwako Mwenyezi Mungu, utawabariki, utatembea na wao mbele na nyuma, ili kwamba wakafanye kazi yako kwa maadilifu na uaminifu. Tunashukuru kwa sababu ya walimu wetu na BM members ambao wamewasaidia sana katika miaka yao 3. Tunakushukuru Mungu. Pia kuna wengine ambao wataachwa wakisoma. Tunawaombea wale, Bwana utawabariki, utawaonekania, utawafungulia milango ya pesa na mali ambayo itawasaidia kuwa katika chuo hiki. Kuwa pamoja nasi na kila mmoja akifika nyumbani kawe mwepesi wa kusema asante. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you.
So tutafungua nafasi hapa mbele.
Mama is
Congratulations, my sister.
Kaitona ma.
All that I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse.
Asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa na kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu.
Asante, asante. Nienda nikenda Peter niwe witha wi wa mbee kusama keki ino. Keki ino yuiwe kwondu waku. Keki ino musauvya asovisye kitumini kinene nundu waku, na ithyĩ twoka vaa tutetheesye uya keki. Keki iu ya uya wi weka o noikunanga ngoo noyasya vaa niya nundu nininekiie bitii, lakini Ngai nukutethisye na tetha vaa na watuthocha naitu nitukie kuu nitiutetheanisya kuya keki ino. Nienda nikenda Peter anewe keki, Alphonse na soda ine sobingwa.
Amenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Baba, umenibadilishia story, umenibadilishia story, naitwa Mbarikiwa. Umenibadilishia story, umenibadilishia story, naitwa Mbarikiwa. Mungu Baba, una mpango mwema juu ya maisha yangu, jina la Yesu na nguvu kubwa. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Baba, umenibadilishia story, umenibadilishia story, naitwa Mbarikiwa. Umenibadilishia story, umenibadilishia story, naitwa Mbarikiwa. Katika safari ya maisha haya sitakuwa peke yangu hata siku moja. Yesu anatembea nami popote nienda.
Asante, asante friend. Nundu wa kungama na mwana Ngai akwathime. Asanteni. Ai bachaleti. Chaleti ko winukie. Chaleti ukawose keki. Usie vanza na indi Ngai nukutethya. Asante nundu wamethukisya mwiyenda nitwendea kwithiwa imwe undu bishop nutwiyeya tuyuma vaa atayo Yesu.
Amen.
Ngai namwathime na imwika nesa. Ningwenda nikenda nite bishop nikenda tuvingie kyathi kii na mboya.
Na muthinzio. Asante sana. Ngai amwathime. Etai muthinzio mwa. Na etha ve ungi wina muthinzio ayete.
Sawa.
Ve ungi wina muthinzio naete.
Mike.
Tunaenda kumaliza, naomba maombi ya mwisho, na tunashukuru kwa wote ambao tumeshiriki sherehe ya leo. Mungu awabariki sana. Naelewa, nimeona kanisa wale hawakuenda waliniambia hawataweza kwenda. Naona makanisa yetu, St. Pastor Lucas, kwa ajili ya kuona kanisa. Ona kanisa hao wa kanisa hiyo wameenda, wamerudi huko kwao, na hivyo tunashukuru kama kanisa. Tuombeane sana ili Mungu atusaidie. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi, Mungu usiyeshindwa, mfalme wa wafalme, Mungu unayeitana na Bwana majeshi kutimiza ahadi zote za mwito. Asante ni kwa ajili ya sherehe ambao Bwana umetupatia siku ya leo. Tangia asubuhi Bwana, neema yako imetubeba, neema yako imetutosha. Mfalme wa wafalme umekuwa upande wetu. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa maana haya ni matendo yako makuu katika maisha yetu Bwana. Tunaomba Mungu wa mbinguni na kuachilia watumishi wako ambao umewaleta pamoja nasi katika ibada ya sherehe. Mfalme wa wafalme, ukawakumbuke na kuwabariki na kuwainua na kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wapendwa ambao wameshiriki siku ya leo. Tunaomba Bwana wa mabwana katika nyumba hii ukatubariki na neema yako kubwa ikatufunike tunapotoka mahali hapa, na wema wako ukatuzunguke Bwana, na baraka zako Mungu ajabu zikadhihirike kwetu, mfalme wa falme. Bariki kanisa hili la Berea, ni mfalme wa falme, Mungu wa neema na rehema, ambao umesimama na mtumishi wako Bwana. Tubariki Bwana, tutie nguvu Bwana, tupatie moyo mkunjufu, tupatie moyo wenye neema, na Bwana unaojaa utayari kwa ajili ya huduma yako Yesu. Tunapotoka na kwenda kwa makao yetu, tunaomba ukatuongoze, ukatulinde kufika katika makao yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.